Umemalizika, mmeshinda goli 3-1.
Jambo la kumshukuru Mungu, tumepata ushindi. Ushindi wa kwanza katika mechi ya kwanza tuliocheza nyumbani. Tunashukuru Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu, waendelee na moyo na kujituma, na kwenye ligi waendelee kufanya vizuri pia.
Ulitegemea ushindi wa magoli 3-1?
Hapana, sio kusema ni ushindi uliotegemea, maana ushindi wowote unaopata lazima ushukuru Mungu. Tumebahatika kupata goli 3, tunajipanga kwa mchezo ujao.
Mambo vipi bro?
Fresh naje?
Una furaha sana.
Sana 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 sana. Mnyama.
Zawadi hii unapeleka kwa nani ushindi wa leo?
Hii ni zawadi napewa kwa mke wangu.
Ambaye anaitwa nani?
Anaitwa Joha.
Una zawadi gani unampa sasa huyo?
Zawadi ya usiku wa leo. Ni mpango kumnunulia gari. Yeah.
Lakini wakati fulani mlikuwa kama mko kwenye homa hivi.
Unajua hizi mechi za kimataifa huwa zina tekniki, unanielewa? Ndio maana kocha ulipomwona kocha akafanya sabu. Unajua watu alipoumia Sako, timu kidogo ilisheki. Unanielewa vizuri? Lakini tulipofanya sabu mwana wewe ilitoka. Tulikuwa tunachukua goli nyingi. Unanielewa ndugu yangu?
Bana, mambo vipi?
Fresh.
Unasema hii?
Hii ndio Simba ya kimataifa Tanzania. Haijai kutokea timu kama Simba Tanzania kimataifa.
Mnajisikiaje?
Ali amekufa, AS Vita amekufa, Jaisaura kafa, kila mtu kafa hapa.
Unapeleka salamu ipi kwa mashabiki wa Yanga?
Ninawaambia hivi, wao ni mbwa koko anawika ndani, sisi tunawika nje.
Yaani Uko poa?
Yaani poa vipi bro? Niko poa brother. Mimi niseme Simba imenipa furaha, nimetoka mbali kuja kuiangalia. Yule mtoto Sako anajua. Nawapa salamu Topolo. Sisi hatubebwi. Sisi hatubebwi, sisi tunajua bro.
Pamoja sana.
Hamna noma bro.